Kweli siku zote mbiu ya mgambo ikilia, ni lazima kutakuwepo na jambo. Sisi kama wana migambo, fundi wa mitambo, hatukupaka mafuta mgongo wa chuma tuliposema ya kwamba hayawi hayawi mwishowe huwa. Najua kuna kazi na ambayo imeshindikana mahali fulani, na muda usiokuwa mrefu binti yangu Mama Shifuna atakuwa amekuja kuniomba usaidizi. Lakini siku hii ya leo tumejipanga sisi kama wana migambo, wana wa mitambo. Simama hapo Mama Shifuna, mizimu yako mahali hapa, kwa hivyo kuja kinyume nyume.
Mzee wa mababu, mi sitakuja kinyume nyume kwa maana nina hasira. Mbona mambo zetu haziendi sawa?
Mama Shifuna, tangu lini ukasikia hasira ikasuluhisha jambo lolote?
Mbona tupitie mengi hivi? Unaniambia nikuje kinyume nyume, nikikuja kinyume nyume wale watu tunatuma kule hawafanyi ile kazi tunafaa inastahili.
Basi njoo binti yangu, njoo. Kuja kinyume nyume mwanamke. Kwa nini unataka kuiamsha hasira ya mizimu? Kuja kinyume nyume, kuja kinyume nyume. Simama hapo Mama Shifuna, basi niangalie. Ukinitazama unaona nini?
Nasikia tu sauti yako.
Wajaribu kusema ya kwamba unioni?
Nimekuona mzee wa mababu.
Ndio. Ukinitazama unaona nini?
Njoo. Naona.
Hamaki, hasira na hoja ya kulipisha kizazi. Mama Shifuna, kamata chombo uite mizimwi.
Na mzee wa mababu. Misimu! Mzee wa mababu njoo! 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 Njoo!
Asante Mama Shifuna, asante kwa kuwakaribisha mizimwi.
Njoo!
Asante, miungu anakutizama, miungu anafurahia kwa kazi na ambayo unalifanya.
Ndio mzee wa mababu.
Basi tunapaswa kuiweka hoja muhimu sana kwa mizimwi.
Ndio mzee wa mababu. Mi sina furaha hata kidogo.
Mama Shifuna,
Naam mzee wa mababu.
wacha nikueleze,
Ndio mzee wa mababu.
chombo hiki nimekawia sana kuikunywa damu ya binadamu,
Ndio mzee wa mababu.
na unajua ya kwamba hali si hali tena.
Na uharakisha mzee wa mababu kwa maana sina mtu, mimi nina hasira sana. Nina hasira kabisa.
Siku zote mimi huwa nakuelezea kwamba unapaswa kuwa na hasira, hasira mno, hasira ya mchizi.
Mbona tunajaribu kufanya mambo na haiendi? Hivi sasa kabla ukunywe hiyo damu, nataka kukuelezea binti wetu alichapwa na tayari kuna mtume mpya mwenye sisi hatumjui ametokelezea na ametangaza hali ya hatari.
Wasema kuna mtume mgeni.
Kuna mtume mgeni, bindi wetu alituambia hivyo.
Mtume mgeni kafanya nini?
Alimchapa jana kwa ile mission tulikuwa tumempea.
Ambapo pia naye ni mtume wa vita.
Amesema huyo amekuja akiwa wasi. Ndio maana nimekuja hapa nikiwa na hasira, kwa maana hatuwezi kuwa tunafanya mambo yetu na watume wanaingililia. La pili, dada Sara aliingililia akachukua ule msichana wetu mwenye alikuwa anatufanyia gasi.
Eti wasemaje?
Nasema dada Sara aliingililia akakuja akaokoa ule msichana anaitwa Magdalene, na tunamhitaji bado.
Basi wacha nikuelezee, vita tayari imetangazwa.
Mzee mababu, jua la kufanya. Ezemwo, jua la kufanya haraka iwezekanavyo, kwa maana huyo mtume atatuangamiza sisi wote.
Je, ni mtume wa Kutoto?
Hapana,
Je, ni mtume Zayoni?
hapana,
Je, ni mtume Olumu?
hapana,
Je, ni mtume Azizi?
hapana,
Ni mtume Rafaeli?
hapana.
Basi ni mtume yupi?
Huyo msichana aliniambia ni mtume mwenye hajawahi ona na wala uso wake hakuiona, ni mtume mgeni na anatumia mwili ya Omari.
Ah. Ah. Ah.
Eze mwana, ukumbuke ya kwamba haya yote tunapitia, dada Sara ndiye anasababisha, kwa maana dada Sara akiomba watume wanainuka.
Mizimwi wa mizimwi, mizimu ya wazee wetu, babu wa mababu, hakuna takasi obu mnyoike chira chiganga dambuche, chira chiganga dambumbuche, obu mkeke. Ai! Small Simba, hakuna takasi obimo ichikenna biko nanu. Ah, ezemo ezemo ezemo. Mama Sifuna,
Na mzee wa mababu,
swala hili mababu wananiambia
ndio mzee wa mababu,
itabidi tumefanya jambo.
hiyo jambo ndio nataka uharakishe. Mzee wa mababu, kumbuka ya kwamba nimekuambia kuna mtume mpya ametokelezea na ni mbaya
Siku zote, hakuna siku mpira utaanza pande moja ikiwa moja, pande lingine ikiwa sufuri. Kweli ama si kweli?
kweli.
Kwa hivyo nitachukua vumbi ya miguu yangu na popote mimi nimekanyaga tayari nimeichukua kwa nguvu za mizimu.
Ndio mzee wa mababu,
Basi itabidi nasi tumwite mmoja yule na ambaye hajawahi shindwa na kazi yake.
ndio mzee wa mababu, utakuwa umefanya jambo mzuri sana.
Itabidi Pia nasi tumetumana usaidizi kwa yule na ambaye hapaswi kuwa anaamushwa, ila hatuna budi kumwamsha, hatuna budi kuamsha, kwa kuwa mchezo huu ushakuwa ni mchezo mchafu. Nanjiramao, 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 nanjiramao.
Ae, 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 ae.
Basi nimevuka mpaka katika mbingu ya wafu, nimekuja kukuamsha Nimekuja kukuamsha Wewe usiye na roho ya huruma, wewe usiyejua kusamehea, wewe usiyejua utu ni nini, nimekuja kukukumbusha ya kwamba muda wako umewasili, kazi yako imepatikana. Wewe uliyezidi na ukapeka nguvu za binadamu wa kawaida, leo hii nakuita njoo. Leo hii nakuita njoo. Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
unajua wakati tunamuita nafsi hii ni kazi gani inataka kutendeka?
sijajua.
Huyu ndiye na ambaye alikuwa anafanya kazi na dada yako,
Ndio mzee wa mababu, na alikuwa kijana mjasiri sana, hakuwa anasamehea mtu, na ajui huruma ni nini.
hajui huruma ni nini, hajui utu ni nini.
Nimeshukuru sana mzee wa mababu, kwa maana misimu huwa zipendi atoke nje, anatolewanga wakati kuna shida mahali. Sasa ndio hii wakati.
Ako na roho ya chatu, ako na roho ya nyoka, ako na roho ya chatu mla watu. Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu,
tayari damu inataka kumwagika. Je, uko tayari kuimwaga damu?
niko tayari, niko tayari, kwa maana nina uchungu.
Hesabu mara tatu kisha upundue chombo hicho.
1, 2, 3.
Mama Shifuna,
Ndio mzee wa mababu,
wajua chuki ni kama maji, na usipoikunywa utaioga. Siku zote najaribu kuwaelimisha watu,
ndio mzee wa mababu,
usiwahi Mtukana mamba kama bado hujavuka mto,
Najua hilo mzee wa mababu.
huenda jahazi likazama.
Ndio mzee wa mababu.
Shika Mama Shifuna. Jinsi na ambavyo nilimwambukiza dada Sara roho ya kuwaua watu, roho isiyokuwa na huruma,
Ndio mzee wa mababu.
roho isiyojua kurudi nyuma ni nini.
Ndio mzee wa mababu.
Basi na leo nimetumwa nikaweze kufanya vivyo hivyo. Mpe,
Asimame ama keti.
lazima aketi, kwa kuwa sasa hivi hata nafsi yake bado haijaamka.
Kuja uketi mahali hapa.
Njoo basi Mama Shifuna,
Na mzee wa mababu.
wakati atakiwasha chombo hicho, kabla ya chombo hicho kuisha,
Ndio mzee wa mababu.
ukuwe umemwambia chochote na ambacho nataka kumwambia, utumtume kwa yote na ambapo nataka kumtuma kwake, ufanye hima, kwa kuwa wakati ataamka atakwenda moja kwa moja mpaka mahali ambapo umemtuma.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Atapanda kila milima, atavuka kila bonde, atatembea na kuvuka bahari lolote, atatembea ndani ya moto, na atahakikisha kwamba yule ambao namhitaji amempata.
Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu. Ndio mzee wa mababu.
Haijalishi atapitia kwa nani ama kwa nani. Mama Shifuna, muda wako umeanza sasa.
Naam. Kijana.
Washa kwanza chombo hicho, moshi lazima ipae juu. Moshi ndiyo chakula yake. Moshi, moshi, moshi ndiye na ambaye anahitaji. Nanjiramao, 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 nanjiramao.
Ae. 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 Ae.
Mpe masharti Mama Shifuna, mpe masharti.
Kijanangu, hapa kuna kazi. Kuna msichana anaitwa Magdalene. Aliweza kwenda kutusaliti na akaokolewa na mwanamke mjinga anaitwa Dada Sara, na takataka ingine inajiita Mtume Zion. Hiyo ndio kazi nataka kupea, kutafuta Magdalene. Liwe liwalo, lazima umrejeshe mahali hapa. Mzee wa mababu, naomba
Omba Mama Shifuna,
huyu kijana ikiwezekana apatane na mwili ya Omari pia aweze kuumaliza, kwa maana huyo mtume ameingia kwa mwili wa Omari, ni hatari sana na atatuzuia kufanya mambo zetu.
ombi lako limejibiwa.
Ndio mzee wa mababu,
Ombi lako limejibiwa. Ombi lako limejibiwa. Basi mahali popote na ambapo utapata sura na ambalo linafanana na hili langu, limalize. Ni mimi ndiye napaswa kuwa na sura hii peke yangu.
unaelewa?
Ndiyo wahenga, nimepata.
Basi hiyo utaitia wakati na ambapo utaanza kazi, utakiwasha.
Ndiyo mhenga.
Njia ndiyo hii hapa,
Nenda.
njia ndiyo hii hapa.
Njia ndio hapo. Alelelele pinji Kongo jini Uganda. Ezembo chuku chukumba.
Mzee wa mababu.
Chini ya wiki moja nimewatuma watu wawili. Jua vita tayari imetangazwa.
Ndio mzee wa mababu.
Mama Shifuna, leo hii nenda ukale, unywe na ufurahie, kwa kuwa raha utaiona.
Naam. Asanti mzee wa mababu.
Usikuwe na shauku.
Asanti.
Masole kisakaleki ya mulaki kimalamulamu. Bunyosele kisakaleki ya mulaki kimalamulamu. Ulele ulele. Ulele ulele. Ulele ulele. Ati ati malamulamu.